Ebana, ni kwa kipindi kifupi sana ambacho ni kipindi cha msiba. Basi siku hii ya leo producer anaitwa Alright, ni mmoja kati ya producer ambaye anaaminika sana katika tasnia hii ya mziki wa Tanzania. Ni producer ambaye amefanya ngoma nyingi na mastaa tofauti tofauti. Basi katika siku hii ya leo basi ameposti picha pamoja na video ambazo yawezekana basi ni ngoma ambayo alikuwa ameshafanya na Harmonize au ni ngoma ambazo basi Harmonize anazifanya katika kipindi hichi. Sababu ni kipindi cha msiba, labda inaweza kwamba basi tukawa tunategemea ngoma ambayo basi Harmonize akawa amemwimbia aliyekuwa marehemu ambaye ameshafariki kwa hivi sasa ambaye ni Grace Mapunda, au inawezekana basi ni ngoma nyingine ambayo inategemewa basi kuachiwa kati ya producer huyu pamoja na Harmonize. Harmonize kwa hivi sasa ni mmoja kati ya producer ambaye amefanya poa katika no, ni msanii ambaye amefanya poa katika tasnia hii ya muziki hususan katika ngoma ambazo amezitoa katika kipindi hichi kifupi, na pia ngoma ambazo amezitoa pia zimekuwa na mafanikio makubwa sana hususan katika soko la Tanzania pia na soko la nje ya Tanzania. Pia hata show ambazo alikuwa ameenda kuperform katika nje ya Tanzania, pia basi kuna baadhi ya ngoma za Kiswahili ambazo zilikuwa zinapenya katika sehemu hizo na baadhi ya watu wakawa wanafurahia uwepo wa Harmonize katika sehemu hili. Basi ni juhudi ambazo zinapaswa basi ziwepo tu ili kulipeleka soko hili la muziki katika level za kimataifa. Basi Alright amefunguka na kusema kwamba ni ngoma ambazo amefanya na Harmonize na zingine ambazo zinaweza basi katoka hivi karibuni, na itambulike kwamba mpaka kwa hivi sasa Harmonize ana ngoma ambazo sio zaidi ya mbili ambazo basi zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Basi Mr. Kona Zaida kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.